Na bosi. Bosi. Go.
Hilo ni jasho langu wewe.
Karen, we Karen.
Madam, kumbe umerudi.
Msiogope, msiogope. Hapa ni kwa mganga Chinyeshe, lazima nitawanyeshea nyota ya biashara.
Mganga, Sisi mambo yetu hayaendi.
Ndio. Ya, mbona nawaona mpo watatu. Sasa huyu watatu ndiye ana nyota ya biashara ambayo mnaweza mkapata pesa. Sasa hapo tunafanyaje hapo? Ya, sasa mimi kwa ushauri, sasa huyo kijana ambaye ana nyota ya biashara, huyo ndo mnatakiwa mchukue nyota yake. Ya, sasa mnaonaje hiyo? Ya, hapa ni kwa mganga Chinyeshe, lazima nitawanyeshea mibaraka ya pesa.
Mganga, sisi hatuna shida. Kama nyota ipo kwa huyo jamaa, mimi naona tutumie nyota yake tu.
Hiyo haina shida, lakini nikusikie na wewe kauli yako inasemaje kuhusu hilo?
Sasa mbona naona nyumba ipo rafu tu hivi afu wewe umelala, shida ni?
Madam, leo najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya?
Ndiyo madam.
Kwa hiyo unataka mimi nikufanyie usafi humu ndani?
Ndiyo mganga, mimi niko tayari kutumia nyota ya huyo jamaa. Ninachohitaji mimi ni pesa.
Sawa, naona kauli zenu zimeendana kabisa.
Hapana nini sasa, angalia nimekuja humu ndani. Je, ningekuja na wageni ingekuwaje? Kama kazi imekushinda sema bwana, nitafute mtu mwingine. Sio kazi hii. Yaani wewe umekaa tu umelala, sijui hata kama chakula umepika. Angalia TV kule chafu, meza chafu, nyumba chafu. Una shida gani wewe?
Madam, naumwa.
Kwa hiyo unataka niwe nakulipa mshahara wa bure?
Hapana.
Ehe. Ila
Hapana madam, leo najisikia vibaya.
Kwa nini usingeniambia asubuhi kwamba unajisikia vibaya?
Hapana bosi, niliona leo na haraka.
Mimi sijui ni wafanya kazi gani jamani. Bosi kwa tu amenikalisha hapo nje. Napiga hodi, napiga hodi afungui. Sijui na yeye alikuwa anafanya kazi gani, wewe mwenyewe ndio kama hivyo hujafanya hata usafi. Hivi nyie mnanitakia nini mimi? Eh?
Bosi.
Mnataka nifanye nini? Nilie au mimi ndio niwe mfanya kazi wenu, ndio nawafanyia usafi, nyie mnaenda kazini mnarudi.
Mtanisamehe.
Haya, naomba ushike hivi hapa. Ya tu nikae zangu nipumzike huko kazini wananichanganya, nyie wenyewe mnanichanganya. Yaani sijui mnataka nifanye nini. Nataka niwekee na ungo. Bye.
Kwa mganga, wewe fanya lolote.
Haina shida.
Yeye mganga.
Sawa. Malikia Aika, niletee hilizi niwape vijana wakapige kazi, wakapate pesa. Msishtuke, msishtuke. Anataka akalete mzigo, niwape mkapige pesa.
Leo bosi ana shida gani leo? Ngoja nifuate tu.
Nani?
Bosi kwa
Ida. Karibu uketi.
Samahani bosi, kwani msalimia hujaitikia, wala sio kawaida yako.
Mimi sina shida yoyote. Be free. Unaweza kuendelea na kazi yako.
Be.
Vipi, chakula hujapika bado?
Bado.
Namaanisha hamjala?
Ah, tujala.
Basi fanya haraka kapike chakula tu. Mwenyewe nahisi njaa.
Ah.
Kauli moja. Lelelelele, kibanda cha msalula. Msiogope vijana, msiogope, nipe mzigo ya. Yelelelele, kibanda cha msalula.
Yeah.
Msiogope, msiogope. Yeah. Sasa kijana, kamata hii ni hirizi. Yeah. Yelelelelele, kibanda cha msalula. Na wewe kijana, na hii ni hirizi nayo, kamata, usitetemeke wala usiogope.
Hivi leo atakuwa ameenda wapi? Getoni nimepitia wapo. Dasani kazini kwake pale hayupo. Yaani huyu Jonathan ameshaanza kuitelekeza kazi yake. Shauri yake.
Mnatakiwa mkatengeneze mazingira kijana huyo aje nyumbani kwenu, na hapa nitawapa dawa ambayo mkifika mtaiweka mlangoni. Akija akivuka ile dawa, ina maana kuna kitu kitajibu. Kijibu hapo, mtatakiwa kuja kesho yake ili nije niwape kitu cha mwisho. Mmeelewa?
Sawa mganga.
Yeah, mzingatie hayo. Mimi naona hapa tumemaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Nini tena? Mbona alikuwa anaongea jamani huyu? Huyu vipi huyu?
Mchungaji, naongea, nashukuru sana.
Usijali, hii ni kazi ya Mungu, ila mimi nakusihi uwe unakuja ibadani.
Tega sikio lako uyasikie maneno ya wenye hekima na kuelekeza moyo wako kwa maarifa yangu.
Danita, kuna jambo nataka nikueleze.
Jambo gani hilo?
Jana wakati umetoka, kuna kichaa alikuja hapa.
Kichaa?
Kichaa eh.
Kichaa? Hapa kwangu kwenye mgahawa wangu?
Ndio, kwako.
Alikuwa na shida gani?
Kwa kweli.
Kupitia hili neno la Mungu tutakuwa na hekima. Hekima humo kuna maarifa pia, kwa sababu Bwana wetu ni mkombozi, tunajivunia katika hili neno. Hivyo wapendwa wa Mungu, ni wasihi mtege masikio yenu muweze kusikiliza hili neno, litabadilisha katika maisha yenu na Mungu aweze kuwabariki. Amina. Asante. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Asante.
Alipokuja akaanza kuvuruga vuruga vitu, akataka kuingia humu ndani, akanikimbiza, mimi nikakimbia.
Alafu ikawaje?
Yaani mimi niliogopa kuona tu jinsi alivyokuja tu. Nilishtuka sana. Inawezekana mimi nilikuwa nakufahamu, maana sio mara ya kwanza kuja.
Mimi?
So ulipata shida sana mdogo wangu.
Yaani nilipata shida, nitetemeka, unajua kutetemeka.
Sana kaka.
Fresh.
Ukutulia.
Harakati aje?
Fulu.
Fresh mwamba.
Jamaa mwingi sana.
Cheki cheki mwanangu hapo.
Ndio. Mtaa sijakupata mwamba. Kumbe umetuliza huko. Mwanangu nimeona ni poa hapa mwanangu, si unajua?
Ah, yaani nakwambia mwanangu.
Ndio.
Jua lenyewe kali mwanangu.
Ah, jua inabonda mwanangu.
Bwana. Vipi mwamba?
Fulu kabisa mishe zinaendaje?
Fresh.
Ukutulia.
Ah, Mungu mwema mzee.
Ndio. Kitambo mwanangu ndio.
Yaani mwanangu nakwambia ni ah. Mwanangu yani mambo yani ni hivi tu yani.
Sasa mambo mengi sana kaka.
Mambo yani yanatiririka.
Vipi lakini harakati zinakwendaje?
Fresh.
Shemeji mzima.
Mwanangu shemeji yako mwanangu.
Ndio.